Tulikuwa pamoja. Na jana tukaanza kuangalia matatizo na shida za mwanadamu katika dunia hii. Tukaona kweli mwanadamu jinsi anavyoishi anahitaji matumaini. Na tukaona mwanadamu huyo anayehitaji matumaini amejaribu kuangazia hapa na pale, lakini hamna mahali ambapo tumaini lake linapatikana. Kwa nini? Wamejaribu viongozi wa dunia, imekuwa ni vigumu. Wamejaribu hata wasomi wa dunia, imekuwa ni ngumu zaidi. Wamejaribu njia mbalimbali hapa na pale za kumpa mwanadamu tumaini la maisha, lakini imeshindikana. Hivyo mwanadamu amekaa kujiuliza, itakuwa vipi mwisho wangu? Maisha ni hali ya kutafuta hapa na pale. Maisha ni hali ya kuhangaika hapa na pale, angalau tuweze kuona kama tutaamka kesho. Ndio sababu kila siku unaporauka asubuhi unaomba Mungu akakusaidie upate posho lako la siku ile. Unapopata kidogo unarudi nyumbani unashukuru, lakini ya kesho hauna taarifa itakuwa vipi. Hivyo ni kujaribu siku baada ya nyingine. Na ndio jana tulipokuwa tunaangazia jambo hili tukasema hivi ya kwamba shida kubwa ya Mungu wa mbinguni anapotuangalia akiwa mbinguni, maana baada ya kuangazia mwanadamu katika karne zote hizi amemlaumu Mungu sana katika shida na matatizo yake anayoyapitia katika dunia. Leo mwanadamu akigonjeka anamlaumu Mungu wa mbinguni. Akimpoteza mpendwa wake anamlaumu Mungu wa mbinguni. Akikosa kazi anamlaumu Mungu wa mbinguni. Maisha yakiwa magumu, shida zote ni Mungu. Ndio nikauliza, na Mungu naye akiwa mbinguni anapotuangalia shida yake ni gani? Je, wengi wakauliza na wakasema hivi, kama kweli tuliumbwa na Mungu wa mbinguni, inamaanisha huyu Mungu hajali? Does God really care what we go through in our lives? Jua kuna mtu mmoja alipoambiwa na mchungaji ya kwamba Mungu anajali sana, akamwambia mchungaji, acha hayo. Huyo Mungu unayeniambia habari zake hajali maumivu ninayoyapitia katika maisha yangu. He doesn't care. Na kama huko ndiko kupenda ambako Mungu anapenda, then I don't need such a love. Sihitaji mapenzi ya aina ile. Kwa maana wengi wanasema ya kwamba mapenzi ni kujali mwenzako. Mapenzi ni kujali mwenzako. Mapenzi ni kujali mwenzako. Hiyo ni sawa, mwalimu wa familia atatueleza zaidi mapenzi ni kujali mwenzako namna gani. Lakini katika maisha ya mwanadamu ama akili ya mwanadamu, anataka kama Mungu anajali asigonjeke. Kama Mungu anajali asikose chakula. Kama Mungu anajali maisha yasiwe magumu. Hiyo atakubali ya kwamba for sure God cares about me. But let me ask, when things are wrong, does God still care about our lives? Hilo ni swali ambalo si rahisi kusema ndio, kwa sababu tunaweza sukumana sana ili uweze kunishawishi vilivyo ya kwamba Mungu anajali even when I'm going through pain. Ndio jana tukasema ya kwamba the problem of God is not you going hungry. That is not his problem. Shida ya Mungu si wewe kupoteza mpendwa wako. Hiyo sio shida yake. Shida ya Mungu sio maisha kuwa magumu. Hata unapopitia magumu duniani, unaponyeshewa, unalala njaa, it is not a problem of God. Ndio jana mtu mmoja akaniambia, mwalimu, hapo hapo kidogo sikukuelewa, unataka kumaanisha namna gani? Yaani machungu na mabaya tunayopitia sio shida yake Mungu wa mbinguni. God has a bigger problem to solve than you eating every day. He has a bigger problem to solve. Kwa maana hata wanadamu wale na washibe kila siku, hata wasigonjeke wakae maisha katika dunia hii bila kugonjeka, there is still a problem in heaven.
Na ndio jana tukasema ya kwamba tutaangalia kuanzia leo shida ambayo ni ya mbinguni ni gani, Mungu anashughulika na nini katika dunia hii. Hebu sikiliza, na ukitakapoelewa na jambo hili utaweza kumshukuru Mungu sana, because you will understand that God is taking care of a bigger problem than what we think he should be taking care of. Hebu sikiliza, na ndio nataka tutembee pamoja tunapofanya this diagnosis ya kuelewa tatizo hasa la mwanadamu aliye duniani. By the way, hebu nikwambie, wewe kwenda njaa sio shida. Ndugu yako kufa hiyo sio shida. Wewe kuumia hiyo sio shida. There is a problem that is much deeper. Na hiyo ndio nataka tuangalie leo na kesho. Leo tutaangazia part 1, kesho tunaangalia part 2 of the same thing. Sikiliza sasa. Tunapoingia katika maandiko, hebu tuombe. Mfalme wa ajabu, tufundishe. Sisi ni wanao, hatuelewi. Katika jina la Yesu tumeomba, amina. Mwalimu wangu, tembea nami kitabu ambacho ni cha Warumi sura ya 5 fungu lake la 12. Wacha tuanze kutembea taratibu sasa, kwa maana swali ambalo nauliza ni hili: je, do you know your status? Unajua hali yako? Wadhe mwalimu, hebu ngoja kabla usome, wacha kwanza tuulizane hii. Unajua tunaweza kuwa tunaongea na mtu ambaye anangojea kukufa next week.
Naam.
Hey. Do you know your status? Hebu angalia aliye karibu na wewe, hata kama ni nyumbani, hata kama hapo nyumbani kuna mtu karibu nawe, muulize, unajua hali yako? Kama kuna swali na kuanga ngumu, ndiyo hiyo. Hiyo ni swali ngumu sana. Atiulize mtu unajua hali yako. Kwanza wazee mlio hapa, ukienda nyumbani leo jioni, uambie mke wako, hebu kuja kwanza, kaa hapa. Wachana kwanza na chakula, hata hiyo kitunguu zima gas, hebu kuja ukae hapa. Nataka uniambie unajua hali yako. Wacha nikwambie, kama kuna usiku utakuwa mrefu ni leo. Najua atakuangalia akuulize, na unaniulizaje hiyo swali? Mzee, kwani what is it that you know that I don't know? Ati kama ninajua hali yangu aje? How? Mwambie hapana, nilikuwa tu nataka tu kuuliza. By the way, do you know your status? How many here know their status? Unaona hata mikono hainuliwi, hata mikono hainuliwi. Mtu anakaa anauliza, by the way, hii kitu ninaelewa ama niko tu na sijui. Do you know your status? Saa hii nataka tuwete vipimo saa hii. Na by the way, today I'm not preaching so much. Leo I'm just doing a free test to know your status. Nimekuja, bagi yangu iko hapa. Tunaanza hapa laini moja kwa moja. Tena tunaweka hapa, ikimaliza kusoma ninakuambia tena, natangaza na microphone. Usiende nyumbani saa hii, ngoja. Usianze kwenda nyumbani. Naona mwingine anasema we, mimi naenda leo, tukutane mkutano ya kesho. Hebu sikiliza. Wakati ambapo watu wanaingia kwenye kile chumba alafu wanaambiwa by the way, unajua vile kunaendanga. Do you know how to read when the results are out? Ati ndio. Unasomanga aje? Ati ikikuja laini moja inamaanisha hata wewe mhubiri haujui. Kwanza ninaanza na wewe leo hapa, ninaanza na wewe. Ikikuja laini mbili inamaanisha nini? Au hamjui? Hebu mtu mmoja ajitolee, tufanye for example, mtu mmoja ajitolee akuje, tupime tu saa hii na tumuonyeshe na tutangaze matokeo. Nani? Ati hao wako hapa. Wanasema ati tuanze na hao wako hapa. Yaani mnataka wahubiri waanze. Oh, mimi. Tuanze na mimi. Sawa, kama ni mimi sina shida, nitawasomea tena saa hii. Sasa sikiliza, nataka leo ukienda nyumbani you know your status, kwa sababu kama kuna kitu kimesumbua wanadamu duniani, it is to know their status.
But let me tell you, unapoelewa status zako zinakusaidia tuishi katika dunia hii, lakini hiyo haisaidii usigonjeke, usiteseke na usiumie katika dunia hii. In fact, hata kama utajua status zako, hata kama uko sawa, bado utakufa. Kweli ama si kweli? Kwa hivyo leo nataka uweze kujua status za mbinguni. Bwana asifiwe. Status za mbinguni, kwa maana wanaoingia mbinguni ni wale wanaojua status zao. It is either negative or positive. Na nitakueleza tu vile unakuwa negative kwa status za mbinguni, vile unakuwa positive kwa status za mbinguni. Lakini wacha kwanza tuangalie, je, ni kitu gani hiki ambacho kinaharibu our status in life, ile tunakuwa na maisha ambayo haieleweki, hata safari ya kwenda mbinguni inakuwa ngumu, because even now najua kuna watu wamekaa hawajui kama wataenda mbinguni, wanasema hiyo Mungu ndiye anajua. Hata walio hapa, nani yako sure anaenda mbinguni? Uko sure kabisa wewe unaenda. Hata Yesu akuje saa hii, wewe unaenda. Wanasema polo piache mbinguni direct. Hebu nione mkono. Si unaona hata wewe ni ngumu kuinua mkono. Unaona hata wewe ni ngumu kuinua mkono, ni kwa sababu bado hauna hakika. Sasa sikiliza, I want to give you a good remedy today, then tomorrow tutaweza kuangalia the results of our test today. Kitabu cha Warumi 5:12, mwalimu, twende.
Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni,
Biblia inasema basi kwa mtu mmoja dhambi ikaingia ulimwenguni. Biblia ina introduce kitu ambacho kinaitwa dhambi. Dhambi sijui ni mnyama gani, lakini tutaangalia taratibu tuweze kuelewa. Maandiko yanasema ya kwamba kwa mtu mmoja dhambi ikaingia duniani. Hivyo dhambi ililetwa na mtu mmoja katika dunia. Mundu umwe. Kwa Kijaluo tunasema
ng'atachiel.
Natachiel.
Naam.
Natachiel. Emwe mundu ki omuntu oyomo. Kuna lugha zingine za ajabu. Omonto oyomo. Kwa mtu mmoja dhambi ikaingia duniani. Kwa hivyo ni kumaanisha basi dhambi ilipoingia duniani kwa mtu mmoja ilileta matatizo gani? Ilileta shida gani? Na je, ndiyo chimbuko cha matatizo yetu au la? Tulia tusikie Biblia inasema namna gani mwalimu? Teremka na maandiko.
Inaendelea kusema, na kwa dhambi hiyo mauti.
Naam. Na kwa dhambi hiyo mauti. Kwa mtu mmoja dhambi ikaingia duniani, na kwa hiyo dhambi mauti. Wengi wanauliza kifo kilitoka wapi? Wengi wanauliza kwa nini wanadamu wanakufa? Biblia imesema ya kwamba kifo kilikuja kwa sababu ya dhambi, dhambi ambayo ililetwa na mtu mmoja. Na jana tuliona huyo mtu ni nani? Ni mtu ambaye aliumbwa na Mungu wa mbinguni, tena akatengenezwa akawekwa duniani. Huyo ndiye aliyeleta dhambi, dhambi ikazaa mauti. Alafu nini mwalimu?
Inasema na hivyo mauti ikawafikia watu wote,
Na hivyo mauti ikawafikia watu wote Kwa sababu Asante sana.
kwa sababu wote wamefanya dhambi.
Biblia inasema basi hiyo mauti ikawafikia watu wote walio duniani. Kwa nini? Kwa maana wote wameshirikishwa katika ile dhambi iliyoletwa na mtu mmoja. Tega sikio sasa. Tega sikio sasa. Na kuwekea msingi ili uelewe tunatoka wapi na uelewe shida kubwa ya Mungu wa mbinguni. The biggest problem of God ni kitu ambacho kinaitwa dhambi. The sin problem. The sin problem. Hiyo ndio kitu inapatia Mungu headache akiwa mbinguni, ya kwamba hii kitu inaitwa dhambi itaondoka vipi duniani. Na tutakuja kuangalia hatua ambazo Mungu amechukua na ambazo ametekeleza duniani kwa ajili ya kuondoa dhambi, kwa sababu anasema ya kwamba Anasema ya kwamba mapenzi yake ni mwanadamu aliyemuumba aishi maisha bila dhambi katika dunia isiyo na dhambi. That is what is the intention of God. Sasa sikiliza. Wewe kama umetembea duniani na mahangaiko na shida za dunia, elewa ya kwamba people are not the problem. Watu sio shida, hata viongozi wa dunia sio wako na shida. Unapoona viongozi wanaingia wanakula pesa yote ya kutengeneza barabara, sio hao wako na shida. Sio hao wako na shida. Hata unapoona mke wako ameleta shida nyumbani mpaka amechemsha maji amekumwagilia yote, sio yeye ako na shida. There is a deeper problem katika maisha yake. Watoto wako wanapokuwa ni ngumu kuweza kuwatunza, imekuwa ni ngumu kuweza kuwalainisha. Hawa watoto wako sawa, ni wanadamu wa kawaida, lakini kuna kitu ambacho kiko ndani yao ambacho ndiyo shida kubwa katika maisha ya mwanadamu, and that thing ndio tunaita dhambi. Unapoenda hospitali unapata daktari anadunga mgonjwa shindano ya maji, shindano anaweka maji anamdungilia na hataki kujali. Huyo daktari ana shida. Kuna kamunyama kako ndani yake ndio kanamsumbua. Unapoona wengine wanaenda hata wanachinja mtu na wanaacha makasi ndani, takataka zote ndani na wanashona, and they go sit down and eat. Hawana shida. Hawana shida. Hata abarogi hawana shida. Anapokuja azunguke nyumba yako, azunguke azunguke azunguke, anarusha mchanga poa, hana shida. Usiteketeze yeye. Huyo mama hana shida, huyo mzee hana shida. Kuna kitu ambacho kiko ndani yake ndio kinachomtawala, na ndio Biblia ikasema hicho kitu kinaitwa dhambi, ambayo ilileta mauti na ikafikia wanadamu wote katika dunia. Ndio maana leo tunaishi maisha ya kuhangaika, na Biblia ikasema maana hao wanadamu wote wamefanya nini mwalimu? Soma hiyo laini ya mwisho.
Inasema, na hivyo mauti kuwafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi.
Kwa sababu wote wamefanya dhambi. Hilo ndilo swali kubwa, ya kwamba mauti iliwafikia watu wote kupitia kwa yule mtu mmoja. Swali ambalo labda ungeniuliza ni hili: je, mwalimu, hiyo dhambi ilifikiaje watu wote walio duniani? Hiyo dhambi kupitia kwa mtu mmoja aje? Iliwafikia aje? Nataka nikueleze dakika chache tu, alafu namaliza vile dhambi ilikufikia wewe mtu wa Airwaves. Hapa nilisikia kunaitwa Airwaves.
Airview.
Oh, ni Airview, sio Airwaves. Oh, Airview, watu wa Airview. Kwa maana Biblia imesema wote wamekuwa watendaji dhambi iliyofanywa na mtu mmoja. Imekufikiaje wewe mkaaji wa Airwaves na uko hapa? Samahani, Airview, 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 Airview. Inakufikiaje? Sasa sikiliza. Unajua katika dunia hii mwanadamu yeyote, kwa maana tukianza yule mtu wa kwanza aliyekuwa mmoja, na sasa hivi tunapozungumza watu walio duniani ni takriban watu wangapi?
Bilioni 8 kuelekea 9.
Bilioni 8 kuelekea 9, kwa maana bado watu wanaendelea kuchangamka, si ni kweli? For now, ikipanda in the next minute itakuwa imebadilika, si ndio? Kwa maana saa hii kuna tutoto tunazaliwa mahali. Bilioni ngapi?
8.
Kwa hivyo kutoka mtu mmoja hadi watu bilioni 8. Swali ni hili, huyu mtu mmoja aliambukizaje watu bilioni 8? Hilo ndilo swali. Huyo mtu mmoja aliambukizaje watu bilioni 8? Kuwaambukiza nini? Dhambi. Hivi kwamba our status today is positive for death. Because we are all positive. And I will prove you right in the next few minutes.
Mwalimu, hebu nisomee fungu hili. Petero, kitabu cha Petero wa pili. Hebu sikiliza, kuna kitu nataka usome uelewe hapa. Kitabu cha Petero wa pili 1 fungu la 3.
Inasema,
Petero wa pili 1 fungu la 3 inasemaje?
Kwa kuwa uweza wake wa uungu,
Kwa kuwa uweza wake wa uungu
umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima
ametukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa,
na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Tena kwa haya ametukirimia ahadi kubwa mno
Tena ametukirimia ahadi kubwa mno za dhamani,
za dhamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu,
ili kwamba kwa hizo tupate kuwa nini mwalimu?
Washirika wa tabia ya uungu.
Washirika wa tabia ya uungu. Oh, sikiliza sasa, sikiliza nikwambie kitu. Katika maisha ya mwanadamu katika dunia hii, kama kuna kitu cha pekee na cha kujivunia ni tabia. Na by the way, kutoka duniani hakuna kitu mwanadamu atatoa duniani kupeleka mbinguni. Hakuna, ni moja tu, tabia. Tabia peke yake ndio itatoka duniani iingie mbinguni. Ndio maana Mungu ako katika harakati za kutengeneza tabia za watu ambao wameathirika na ugonjwa, waweze kurekebishwa tabia zao, washirikishwe tabia ya kiungu. Tabia ya kiungu. Hivyo Mungu anatushirikishaje katika tabia ya kiungu? Usijali, hilo somo liko mbele, tutakuja kuangalia vile wewe na mimi tunashirikishwa tabia ya kiungu. Lakini swali ni hili, mwanadamu aliye duniani sasa aliambukizwa namna gani shida ya dhambi ya mwanaume yule mmoja ama mwanadamu yule mmoja wa kwanza? Sikiliza sasa, usikilize taratibu vile ambavyo wewe uliambukizwa maradhi ya dhambi, na ndio maana leo unakufa, unahangaika, unakuwa na shida katika dunia. Why? Because you are infected by the virus. 51 mwalimu, 51:5 Zaburi 51:5 anasema namna gani? Sikiliza.
Inasema 51:5, kitabu ni kile cha Zaburi.
Aha. Sasa sikiliza, mwanadamu anaambukizwa namna gani? Twende mwalimu.
Inasema, tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu,
Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu,
mama yangu alinichukua mimba hatiani.
mama yangu alinichukua mimba hatiani. Hivyo inamaanisha ya kwamba wanadamu wanaozaliwa leo, wanadamu walio duniani waliambukizwa namna gani? Njia ya kwanza ya kuambukizwa maradhi ni kwa kuzaliwa. Ndio maana hata maradhi ya HIV mtoto anaweza ambukizwa ambaye hakuwa na mambo yale, anazaliwa akiwa positive kwa kuzaliwa peke yake. Kwa hivyo pia katika maradhi haya ambayo ni maradhi ya dhambi, mwanadamu anaambukizwa kwa kuzaliwa. Ndio maana Daudi akasema ya kwamba nalitungwa mimba hatiani, mama yangu akanichukua mimba hatiani. Hivyo ni kumaanisha kila katoto kanakozaliwa kanazaliwa kakiwa na maradhi ya dhambi. Every child that is born is born positive for sin. Sasa hata wewe piga hesabu, wewe kama ni mama na baba, mumezaa watoto wangapi duniani? Na ile bidii mko nao ya kuzaa, muone vile mko na bidii ya kuambukiza watu maradhi katika dunia. Alafu unasema ati Kasongo ndiye ako na shida, unasema sijui serikali, unasema sijui nani, and you are the problem wewe. Kwa maana wewe ndio unazaa kwa hii dunia. Kama uko na watoto watatu, wewe uelewe uko na 3 ya dhambi. Kwa hivyo ni kumaanisha unapokaa kama familia, mwalimu wa jamii, wanapokaa kama wanandoa, wanapotenda kitendo cha ndoa, wakumbuke wanatengeneza katoto kaambukizwe maradhi. Adding a problem Into another problem katika dunia. Ai mwalimu, sasa tusizae, sasa tusizae. Wewe zaa kabisa, zaa kabisa, by the way. Kabisa kabisa, usiache, zaa kabisa, lakini uelewe population inayoongezeka katika dunia, you are the cause and you are the major cause of the problems we are having in the world. Katoto kakizaliwa hivi, ukikabeba hivi, unajua huyu ni muadhiriwa. Huyu ni muadhiriwa. Na unajua katoto kanapozaliwa, by the way, mama anapotunga mimba, ndio uelewe hii maradhi hainanga mchezo. Wakati ambapo imekuingia, tabia zako zinakuwa ni tofauti. Ndio maana hata yule mtoto anapoingia ndani ya tumbo mara moja, mpaka mama mwenyewe anabadilika, emotions zinabadilika, anaanza kuwa na hasira ambazo hata hajui zilitoka wapi, na hakuna kitu umemfanyia, umemwangalia tu, anashikwa na hasira. Sasa unaniangalia namna gani? Ni mimba yako nimebeba. Mpaka unashangaa sasa mimi na hii mimba tumeingiliana wapi? Na mimi nimemwangalia tu nikipita. Mama anapita akitembea barabarani, tena anapita kama muungwana. Anakutana na mama nani pale chini akiteremka, anaangalia kando, anatema mate mpaka anasema acha nikae niangalie kwa kichaka mpaka apite. Nikiona huyo mama nasikia anachafuka moyo, nasikia kutapika. Alikufanyia nini? Hakuna, by the way hakuna. Nafikiri hii mimba ndio imemkataa. Hii mimba sio mimba imemkataa, ni maradhi ya kile kitoto ambacho kimebebwa ndani. Yaani kimeanza shida hata kabla hakijazaliwa. Ndio unashangaa kama mtoto anaanza tabu akiwa ndani ya tumbo, na akizaliwa atakunyonga kama mama, atakunyonga. What is your status? Status zako ziko namna gani? Na by the way, hebu niulize swali rahisi. Walio hapa wanaonisikiliza wako uwanjani, wewe uliye nyumbani unajielewa. Hebu niulize swali, wangapi wako hapa walizaliwa na mwanamke wakabebwa kwa tumbo miezi 9 ama miezi 8 ama miezi 7? Kuna wale wanatokanga mapema kwa sababu ya fujo, natoka mapema wapambane na dunia. Hebu nione mkono kama ulizaliwa wewe, nyosha mkono. Yaani wewe mama unataka kusema hukuzaliwa, ulitoka kwa mawingu kaanguka chini? Weka mkono juu kama ulizaliwa na mwanamke, weka mkono juu. Angalia walio kando yako, wote walionyosha mikono, hao wote ni waathiriwa hao. Kila mtu alizaliwa na mwanamke akaingia dunia hii. Just get to know that your status is positive. Na unaelekea kufa. Ai, mwalimu wewe. Ati naelekea kufa. Ni tena haraka. By the way, kama si sukuma unakuranga, ungekufa zamani sana. Anza kupanga mazishi yako. Hata uanze kupigwa picha na uweke mahali yenye watatumia kwa eulogy, ile gazeti ya mazishi. Jua kuna wengine wananga picha. By the way, acha tu nikwambie, hii ni by the way. Ukikaa enda upigwe picha moja mzuri, weka tu mahali. Weka tu mahali. Wanaweza tafuta picha yako ukikufa wakose ya kuweka kwa portrait, wakose. Fundi wa mitambo, unasikia hiyo maneno? Enda upigwe nini? Enda upigwe picha. Wengine wanasema hiyo nitakuwa ninaita kifo mapema. Ni kujipanga, maana hiyo haujakosea, kwa maana kukufa utakufa, ni vile hujui ni lini. Biblia ikasema anayezaliwa na mwanamke anazaliwa akiwa katika shida. By the way, ndio maana ukiuliza kina mama, katoto kakizaliwa hivi kakichomoka tu, hwa, kanakonga kamekunja mangumi. Kweli ama si kweli wa mama? Ama hata muangaliange. Unajua siwezi uliza wanaume, wanaume hawajui hii taarifa. Jamaa moja tu rafiki yangu ndiye alijaribu, anaitwa Gekundi. Yeah? Gekundi, anaitwa Gekundi. Huyo ndiye alijaribu. Akaenda mpaka na mke wake kwa hospitali, anasema mimi ni ndume, hii ni kazi ya mikono yangu. Nitakaa hapa mpaka kazaliwe. Wewe. Hakuambiwa na mtu atoke, alitoka peke yake. Kwa maana hiyo nyumba ikuangi rahisi. Unakuta mama analia Kijaluo, ameangalia pande hii akifikiri ndio kwenda dala. Analia Kijaluo akitembea, anaongea Kijaluo mpaka unasema kwani maneno ikifika mtu anaongea lugha ya mama.
Mwingine ako juu ya kitanda anashuka, mwingine ni mablanketi, wote wanatembea. Bahati mbaya akukamata na mikono hivi, my friend, ndio utajua. Hata mimi nilijaribu siku moja, niliona kimeumana, nikamwambia daktari alisema ukunywe maziwa moto ama baridi. Akasema moto. Nikamwambia ndio ujue mimi ni shujaa, ninakimbia kukuletea maziwa. Nikatoka. Hata wa leo sijawahi rudi. Sikurudi. Nilingojea mtoto azaliwe nipigiwe simu. Haikuangi rahisi. Haikuangi rahisi. Na ndio maana katoto pia kanapozaliwa kanatoka kakijua kameathirika, na kitu cha kwanza kanafanya kakishazaliwa ni kupiga nduru. Tawe nikuulize, nduru ni kwa sababu kuna harusi ama ni kwa sababu kuna matanga? Alafu unapata wanadamu walio duniani wote walichanganyikiwa, hawaelewi nduru ni ya nini. Mtoto anapiga nduru, ameingia dunia ya taabu, anajua hapa ni kupambana. Alafu mama anatabasamu, anacheka, na madaktari wanasema sasa mtoto wako sawa. Hata mtoto anawaangalia anashangaa, mnacheka, yeye analia. Ndio maana Biblia ikasema anapozaliwa duniani anazaliwa akiwa ameathirika. Already a positive case every day is getting born katika dunia hii. That is why 8 billion people plus are all positive, waiting to die. Acha nikupe mfano wa pili. Labda inawezekana wewe hukuzaliwa. Unajua kuna watu hawakuzaliwa hii dunia na sijui walitoka wapi, bado tunangojea watu waambie. Mwalimu, hebu nisomee fungu hili, kitabu cha Yohana 3:6 inasema namna gani? Sikiliza, sikiliza. Wacha nikupatie mfano wa pili uelewe. For you to become positive, for you to become a victim, for you to be infected, kitu gani kinafanyika? Number one, unazaliwa katika dunia and you got no choice. Hakuna mtu aliandika barua ya kusema azaliwe ama asizaliwe. Ulizaliwa ukajipata duniani. Biblia inasemaje? 3:6 mwalimu.
Inasema kilichozaliwa kwa mwili
Inasema kinachozaliwa kwa mwili Asante, ya kwamba baada ya mama kuzaa anazaa mtoto katika mwili, na Biblia inasema kinachozaliwa kwa mwili ni mwili.
ni mwili.
Hii inamaanisha nini katika Biblia? Kwani kitu ambacho kiko na mwili kiko namna gani? Ukitaka kutofautisha, kwa maana mambo ni mawili, kuna kile ambacho kina mwili na kile ambacho ni cha roho. There is the spirit and there is the flesh. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba ili ukaweze kuwa mwathiriwa, for you to be positive, you must be of the flesh. Sasa sikiliza, huyu anayezaliwa na mwili ni mtu wa aina gani? Ana maisha ya aina gani? Ana tabia za aina. By the way, hata kabla niende sana, hebu guza rafiki yako aliye karibu, usikie kama ni roho, inaweza kuwa ni pepo iko hapo na sio mwanadamu. Usikie kama ni mwili. Wewe guza tu usikie kama ni mtu ako na mwili. Unajua siku hizi kumeharibika hii dunia. Unaweza kuwa umekaa na mtu na sio mtu. Inaweza kuwa sio mtu. Hebu sikiliza sasa, kama umeconfirm ako na nyama na ako na mifupa, hiyo ndio flesh, huyo ndio mwili. And I want to show you ya kwamba huyo aliye na mwili tabia zake ni za watu walioathiriwa, people who are positive of sin. Kivipi? Wagalatia 5:19 mwalimu. Maliza, piga mbio, piga mbio tumalize. Piga mbio tumalize. 5:19. Anasema namna gani?
Inasema 5:19.
Ehe. Twende mwalimu.
Hii kitabu ni chile cha Wagalatia.
Watu walio na mwili, watu ambao wameathirika, they have the flesh, wana tabia za aina gani? Twende.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri,
Basi matendo ya mwili ama tabia za mwili ni dhahiri ama ni wazi.
ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu.
Ndio haya: uasherati, uchafu, ufisadi, Mwalimu ngoja, ngoja. Kwa maana tunasaidiana wapendwa, si tunasaidiana ndio tuweze kuelewa. Tunafanya diagnosis. Hebu fanya hivi, ukisikia tabia moja imetajwa ambayo ni yako, tafadhali kunja kidole. Sawa sawa?
Kunja kidole, alafu nitaangalia nani amekunja mingi, nitamletea zawadi kesho. Aya, mwalimu, twende.
Inasema,
Basi tabia za watu wa Airview waliokaa hapa, kwa maana wako na mwili wenye nyama na damu. By the way, hebu nione wote wanaosema wako na mwili, weka mkono juu, weka tu mkono juu. Kama uko na mwili, weka mkono juu. Yaani nyinyi mnakataa, hamutaweka mkono juu, weka mkono juu. Haya, sawa, wacha nisome tabia zako ndio tusikie. Twende mwalimu.
Inasema basi matendo ya mwili ni dhahiri,
Basi tabia za mwili ndizo hizi.
Ndiyo haya: Uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana hayo.
Gani? Uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi
Katika hayo nawaambia mapema.
Mwalimu, siuache. Kuna jamaa ako hapo amehesabu mpaka akaweka mkono mfuko akakaa hivi, kwa maana amesikia vile zinatajwa zikiteremuka zote ziko ndani yake. Hebu sikiliza, na hizo zote ambazo zimesomwa ndio shida ambazo zinasumbua dunia leo, kila mahali. Nenda Marekani, nenda Europa, Asia, Afrika, hizo ndizo tabia zote zinazosumbua dunia, hizo hakuna zingine. Those are the problems. Hata unaposikia viongozi wa dunia wanalia, viongozi wa dini wanalia, watu ambao hawana hata dini wanalia, wanadamu wote wanalia, it is because of those problems ambazo tumesoma. Kama sio wivu ni fitina, kama sio fitina ni ufisadi, kama sio ufisadi ni ulevi, kama sio ulevi ni ulafi, kama sio, yani imesomwa yote. Hata juzi nikasikia Wakenya nilipotembea huko wanasema ya kwamba eti wanatafuta kiongozi ambaye hatakuwa mfisadi, serikali ambayo haitakuwa mfisadi. Endelea kutafuta, utangoja uchoke. Hakuna. Why? Because hao wote ni wanadamu ambao ni waathiriwa. They are positive of sin, and sin imezaa tabia hizo zote. So the problem is not corruption. The problem is not hatred. The problem is not being drunk and killing other people. That is not the problem. The problem is what we call sin. S-I-N. That is the problem of the world. Na hiyo haitasaidiwa na wanadamu. Viongozi wa serikali hawatasaidia, madaktari hawatasaidia. Hakuna dawa katika maabara yoyote ambayo inaweza tengenezwa ya kudhibiti dhambi. Hakuna. Hakuna kinywaji ambacho utakunywa ili dhambi iondoke. Hakuna. Kesho nitakuja nikueleze now what is the solution. Kama hicho kitu tuko nacho kiko ndani na kinatusumbua kutoka ndani na hakuna mtu ambaye anaweza kitoa, hakuna operesheni ambayo inaweza fanywa mahospitali yote ya kutoa hicho kitu kinaitwa dhambi. Je, what is the solution of the world today? What is the solution of humanity today? Because all of us are positive. Our status, we are positive. And that is why mwanadamu anahangaika kutafuta mbingu, kutafuta kuhama dunia hii aende mbinguni, maana amesikia mbinguni ni mahali bora kuliko duniani. Lakini rafiki mpendwa, there is no man who will get to heaven when his status is positive. No man. And if you are here and you have confirmed you are also a positive case, simama tuombe. Wewe kama uko positive, simama.
Na hata sio kusimama, wacha tu niwasumbue leo, kwa maana ni wiki mbili tu, sitawasumbua tena. Tembea, njoo hapa karibu tuombe pamoja. Just come, we pray together. We want to pray for our situation, the way we are. Na unajua, niseme namna gani? Yaani, ili tuweze kufaulu, ndio tuweze kufaulu from our status, number one thing we need to do is to accept that we are positive. It is to accept, acceptance. And if I accept I am, then inakuwa rahisi kuangalia now what is the remedy of me becoming negative so that I can have a place in the kingdom of God. Usijali. From tomorrow tunakuja tuangalie vile watu wameathirika na maradhi haya, vile watu wanaendelea kukonda, wanaendelea kutopata afya, kutokuwa na afya bora, maisha yamezorota kabisa, kwa maana virusi hivi vinakula from inside out. Na inapokula na kumaliza, mwanadamu anakufa, anatiwa ndani ya jeneza, historia yake inafungwa and you become a forgotten case. But let me tell you, when we accept, we start a journey of recovery, a journey of healing, a journey ambayo itatupatia matumaini kwa ajili ya siku zinazokuja, kwa maana kunaye daktari mmoja ambaye tutamzungumzia siku ambazo sio mbali, ambaye pia atatupa tiba kamili. Wangapi wanasema Bwana nisaidie, nimeathirika, nimekubali mimi ni mwathiriwa, natamani niweze kupata dawa, natamani niweze kupata dawa. Hebu tuombe. Baba na Mungu wetu, sisi wote ni waathiriwa. Tumeathirika na virusi hivi kwa miaka mingi katika maisha yetu. Ndio maana hisia zetu zilibadilika, jinsi mtazamo wetu ulivyo katika maisha umebadilika, tabia zetu zimebadilika. Tunafanya mambo ambayo hata yanatushtua sisi, tunajiuliza, je, imekuwaje mwanadamu wa aina hii kutenda kitendo kama hiki? It is all because we are all victims. But Father in heaven, we accept our situation and we are ready to start the work of healing. May you heal us. May you speak to us in our hearts so that we can have hope. It's our prayer in Jesus' name. Amen. Tukutane kesho. Mwalimu, karibu.